Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Tanasha ameweza kuandika bonge la ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram.
Yep.
Unaona hisi ujumbe uko vipi huu?
Ujumbe nahisi unaenda kwa wale wanaume ambao wana tabia ya kubadilisha badilisha wanawake. Kwa inabidi yani ameamua kutumia, unajua anazunguka zunguka hivi, lakini sisi wataalamu wa mambo tumeshajua kwamba huyu hapa anamaanisha kwamba kwa wale wanaume ambao wanakuwa na tabia ya kubadilisha badilisha wanawake, leo yuko na huyu, kesho yuko na huyu. Huenda pia inawezekana muongelea mzazi mwenzie.
Yeah.
Inawezekana muongelea mzazi mwenzie sasa hivi kwamba
Kuna kitu hapa kwamba ni upuuzi kuzaazana kila mwanamke na kuvunja heshima yako kwa sababu ya sex, sababu ya mapenzi.
Umeona? Kwa sababu ya mapenzi. Unaona, kwa manake umezaa naye si nini?
Unajikuta kila mwanamke unazaazaa naye, hivyo unaharibiwa heshima kwenye jamii.
Kwa manake kuna kitu cha kujifunza. Sasa hapo ndio unajua kwamba anamlenga mtu fulani.
Alafu hapa mwishoni hapa akasemaje? Older generation could take notes.
Kwa watu gani sasa wakubwa? Si ndio hivyo? Au maana yake nini?
Swahili hapo tunasema ni kizazi cha zamani, maanake watu wazima.
Watu wazima.
Chukueni maarifa haya.
Mjifunze kitu hicho. Kwa nilikuwa nataka kusema kwamba huu ujumbe bana, kitu ambacho nimehisi kabisa huyu hapa alikuwa anamlenga hata mzazi mwenzie.
Bwana, kwamba
Amejua ameipost hivi Insta story baadaye akaiondoa. Lakini bahati nzuri sisi kwa sababu tumetugiza chap chap tulikuwa tumeshaipata hii taarifa. Kwa hiyo sasa yeye mwenyewe labda alipoisoma kuna mwaka vile hapa watu watajua moja kwa moja namlenga mtu fulani. Kwa hiyo ikabidi aiondoe.
Akabidi aondoe.
Akabidi aiondoe, lakini sasa mwisho wa siku tulikuwa tumeshaipata kwamba wewe umeamua umeweza kupiga madongo ya chini chini.
Wataalamu wa mambo.
Huenda ni baada ya kumuona siku Mondi yuko kwa Zari.
Inawezekana.
Yeah, some wivu sometimes mtu anaumia. Oh, unacheza ndugu yangu. Yaani unajua yuko kule Nigeria lakini maisha yote yako South Africa sasa hivi. Kwamba Diamond anafanya nini sasa hivi? Unajua zile. Unajua yani yupo Nigeria anaandaa shughuli zake, anaandaa muziki wake, lakini mwisho wa siku anapopumzika anampumzikia South Africa. Yaani sio tena kupumzikia tena Nigeria pale, ngoja nipande ndege niende South Africa niangalie kipi kinachoendelea. Umeona?
Kweli.
Kwa vitu hivi mimi nahisi kwa asilimia kubwa atakuwa anamlenga mwamba, ndio maana ameandika ujumbe huu unamlenga Diamond Platnumz.
Bwana, huu ujumbe ni wa Rema, msanii kutoka Nigeria huko ambako Tanasha yupo.
Yep.
Amekuja na kusema kwamba I swear, na hapa I just wanna love one girl. Na hapa kwamba nataka kumpenda mwanamke mmoja tu and move on, na kusonga mbele.
Okay. Moja tu. Sawa sawa.
Anasema I don't wanna, hapa kidogo kuna maneno ambayo kidogo ni so anasema kwamba sitaki kudeti na wanawake wengi sana tofauti tofauti.
Tofauti. Okay.
Sitaki kudeti na wanawake wengi sana tofauti tofauti, kupoteza nguvu zangu na kuzaazaa na kila mwanamke, hivyo kuvunja heshima yangu kwa sababu ya mapenzi.
Umeona sasa hapo. Kwa maana yake kwamba hii kitendo cha kuzaa leo umezaa na mwanamke huyu, unavunja heshima yako kwamba kwa sababu ya mapenzi, leo umezaa na huyu, kesho umezaa na yule, kwa maana yake inaleta picha mbaya.
Unavunja heshima yako sababu ya mapenzi.
Kwa maana yake inabidi kuwa makini sana.
Anasema kwamba kidogo kidogo hapa ameandika kwamba kiungo chake sijui ni cha dhahabu, Rema huyo.
Yep.
Lakini lengo kubwa ni pale.
Yeah.
Lengo kubwa ni huo ujumbe wa juu.
Ujumbe kwa maana yake kausoma, kwa hiyo Tanasha ameupata, amesema safi sana, huyu mwanaume anajielewa sana.
Alikuwa ameweka Twitter kwamba mimi nataka kumpenda mwanamke mmoja tu, huyo huyo.
Alikuwa alafu akabidi mwanamke mmoja tu. Sio mnafikia hatua tena unakuwa na wanawake tofauti tofauti, si nini nini, alafu maana unazaa na wanawake tofauti tofauti, unajivunjia heshima.
Unajivunjia heshima.
Alafu Tanasha anakuja anajazia pale kwamba wale watu wa zamani wale wakubwa sasa inabidi mchukue notice kwa kijana huyu. Umeona, kwa maana yake wenye tabia hizo. Kama kina Mondi, kwa sababu Mondi ana watoto tofauti tofauti. Ana watoto kama si ni sita au si, ila tunawafahamu sisi ni wanne. Kwa wale wawili wa mama moja, wawili wa mama wawili tofauti tena. Kwa maana yake tunasema
Na wawili tena wale wa mama pia.
chapa moto sana. Kwa hiyo ameamua kumpiga dongo la chini chini. Kama jifunze.
Weather.
Wewe unaweza kadongo kale kakishikaji. Unajua Tanasha sometimes na yeye anaumia.
Lakini sometimes pia huu ujumbe unaweza kuubadilisha ukawa ndo kwake kwamba bwana yeye anataka kudate na mwanaume mmoja aweze kumove on.
Asibadilishe badilisha wanaume.
Asibadilishe badilisha wanaume na kuzaazaa na wanaume tofauti tofauti, alafu akavunja heshima yake kwa sababu ya mapenzi.
Kwa sababu ya of course. Na pia inawezekana anamaanisha hivyo. Kwa maana yake unamaanisha kwamba apate mwanaume mwingine tena au yule ambaye aliyezaa naye tosha.
Awe na mwanaume mmoja aweze kumove on mazima.
Okay. Kwa maana
Kwa sababu sasa hivi ameachana na Diamond, Ameshazaa mtoto.
ameshazaa mtoto lakini. Okay.
Kwa akiwa na mwanaume mwingine maana yake sika move on.
Yeah.
Kwa anataka yeye awe na mwanaume mmoja huyo huyo amng'ang'anie aweze kumove on na asipoteze nguvu zake na kuweza kuzaa na wanaume tofauti tofauti, alafu akavunja heshima yake kisa mapenzi.
Wanaume tofauti tofauti. Kweli. Na wewe pia inaweza kawepo, lakini akishapata tena akishazaa kule atakuwa
Alafu kweli mapenzi bwana ukiyatumia ovyo anakuvunjia heshima.
yeah, kabisa unakuja unaonekana wewe una tabia fulani. So unajua kwa mfano kama Diamond ambavyo aga wanamchukulia watu. Anapoonekana tu hata na mwanamke kapigania picha, watu hawamfahamu.
Hata kama ni dada yake, ila watu walikuwa hawafahamu.
Mtu hata kama ni dada yake sisi hatumfahamu, wasema ah, tayari Diamond, unaona si Diamond alichokifanya. Kwa hiyo ashakuwa ni mtu fulani ambaye wanambambikiaga kesi. Mwanamke yote ambaye kapostiwa na Diamond, watu hatumjui. Tayari huyo ni mali ya Diamond, umeona? Kwa maana yake ashazoeleka vile vile. Lakini kama angekuwa ni mtu mwingine ambaye ashazoeleka, labda hanaga hizo sifa za kwamba ana wanawake tofauti tofauti, hata akiposti mwanamke asema labda atakuwa ndugu yake au shangazi yake au nani yake. Lakini Diamond amposti mdogo wake, dada yake, shangazi yake, anasema tayari hapo Diamond, kaposti na Diamond, kafanya hiki na hiki. Lakini ukuta hata mtu hizo tabia hana. Umeona? Lakini watu wanaamua tu kwa sababu ushakujaji hivyo kwamba wewe ni wa hivyo. Kwa watu wanachokifanya unakuwa nahisi wewe unafanya hivyo kwa makusudi, wewe ni mwanamke wako.
Kweli.
Ni changamoto sana sasa hivi. Ni changamoto mno.
Moto juu ya moto.
Moto juu ya gesi. Ni hatari sana.
Bwana Tanasha yuko huko na yuko Nigeria. Lakini kama ambavyo umetoka kuongea kwamba inawezekana sometime pia mapenzi, unajua tena mapenzi bwana hayaepukiki. Ukisha kuwa mtu mzima alafu hisia zipo, mapenzi hayaepukiki.
Yeah.
Inawezekana akawa msemo wako anamlenga kwamba bwana Diamond inabidi na wewe upate mwanamke mmoja utulie naye, sio kuzaa na kila mwanamke inakuwa tena sio poa.
Kabisa. Sio kuzaa tu na kila mwanamke.
So huo ujumbe ameuweka tap alafu akaufuta akiwa na maana ya kwamba da hapa naweza nikasomeka vibaya, lakini ndio hivyo wataalamu wa mambo tumeshaupata na tumesha
Anafuatilia. Mapema sana. Wanalalamika, analalamika, si anaona kinachoendelea South Africa kule, mara makumbatio nini.
kama kuna mtu mmoja hivi anasema umeona mwenzako amekumbatiwa,
Ameweka mkono begani. Sema jamani, kwa vile vitu lazima na unajua yani sidhani kama Tanasha anamvungia Mondi kumfuatia hata yani hata kwenye page yake kuangalia, lazima atakuwa anaangalia kwamba Diamond kafanya kina hiki.
anafuatilia,
Hata kama sipoangalia, kuna watu Diamond anaangalia na watu wengi tofauti tofauti East Africa hapa.
ataona huko
Ataona kule hata kwenye page, hey, Diamond si mara Jet, Diamond mara nini, mara Diamond ipo na Zari. Kwa lazima vile akiviona moyo unadunda kidogo, moyo unauma, sema da, kwa tena sasa anafanya hiki, kwa sababu tena amefanya hiki na hiki. Lakini ndio hivyo, ndio shazaa na star mwenye jina kubwa zaidi, ndio hivyo. Ulitaka star naye umeshampata, kwa hiyo inabidi uvumilie.
kweli.
Ya, kuwa mzalendo, vumilia tu.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.